Anatengeneza njia kwa ajili yako, anatengeneza njia kwa ajili yetu wote. Amesema Bwana, mimi ndimi njia. Amesema Bwana, mimi ndimi njia, njia ya ukweli pia na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwangu mimi. Amesema Yesu, mimi ndimi njia, njia ya ukweli pia na uzima. Kuna kundi linaenda mbinguni, kuna watu wanaenda mbinguni, wanaenda mbinguni na hawamjui Yesu, wanaenda mbinguni na hawamtaki Yesu. Watafika vipi na hawaijui njia? Watapita wapi na hawamtaki Yesu? Baba ye, jamaa ye, tengeneza njia yako mapema mama, tengeneza njia yako mapema baba, usingoje ufe ndipo uombewe, usingoje ugue ndipo uombewe, usingoje uzeke ndipo wakuombe, usingoje ufilisike ndipo mtake Yesu Bwana. Mama ye, baba ye. Wengine walikuwa na pesa na wengine walikuwa na mali nyingi na wengine walikuwa na madaraka. Leo hii naimba hawaonekani, leo hii nasema wameshakufa. Juzi juzi mzee Majuto ameondoka, na Mohamed Kimwesi naye ameshakufa, mzee Nyerere naye alishakufa, Sokoine na Kanumba wote wameshakwenda zao. Sembuse mimi na wewe mama, sembuse mimi na wewe baba, Bwana anakuita wewe kaka, Bwana anakuita wewe dada. Sisi sote ni marehemu watarajiwa, kesho na kesho kutwa tunatakiwa tulete hesabu zetu Baba ye, kwa Mungu wetu Baba ye, Baba ye. Jua Baba anatengeneza njia, jua Baba anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu, anatengeneza njia kwa ajili yako, anatengeneza njia kwa ajili yetu.
Anatengeneza njia Baba, anatengeneza njia Yesu, kwa ajili yangu mimi kwa ajili yako wewe
Najua Baba anatengeneza njia, najua Baba anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu, anatengeneza njia kwa ajili yako, anatengeneza njia kwa ajili yetu wote.
anatengeneza njia Baba, anatengeneza njia Baba, kwa ajili yangu mimi kwa ajili yako wewe
Cheza na Yesu, cheza, luka na Yesu, luka. Haleluya.
Edison Kimwesi. Nakuja kwa makeke ingawa sina makeke, lakini napiga teke nguvu zote za shetani kwa jina la Bwana Yesu. Shetani lazima toke. Usifanye mape pepe kakanyage to pepe, kisha ukaanguke kule kwenye matope wanakouza pombe chungu zile za mbege, wanapima madebe na kuuza mikebe, kisha wawe wababe eti sisi watupige wakati sisi ni be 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 be.
Wa Yesu.
Ndipo Musa akasema maneno ya wimbo huu masikioni mwa kusanyiko la wana Israeli, akasema, sikiliza.
Nami nitanena na nchi isikie maneno ya kinywa changu. Mafundisho yangu yatadondoka kama mvua, na maneno yangu yatatonatona kama umande, kama manyunyu juu ya majani mabichi, kama matone ya mvua juu ya mimea. Maana nitalitangaza jina la Bwana. Mpeni ukuu Mungu wetu, yeye mwamba, kazi yake ni kamilifu. Mungu wa uaminifu, asiye na uovu, yeye ni mwenye haki na adili. Wametenda mambo ya uharibifu, hawawi watoto wake, na hiyo ni ila yao. Wao ni kizazi chenye ukaidi kilichopotoka. Je, mnamuasi Bwana hivi? Je, mnamuasi Bwana hivi, enyi watu wapumbavu na ujinga? Je, yeye siye baba yako aliyekununua, amekufanya na kukuweka imara? Kumbuka siku za kale, tafakari miaka vizazi vingi. Muulize baba yako, naye atakueleza, wazee wako nao watakwambia. Aliye juu alipowapa mataifa urithi wao, alipowabagua wanadamu kwa hesabu ya wana wa Israeli. Haleluya! Maisha ya ushindi Nyakato, Mama Shaboka. Maisha ya ushindi Kigera, Samueli Mgunya. Mungu akubariki sana, maana mnazipinga kazi za shetani pasipokuwa na tatizo lolote. Mungu awabariki watu hawa. Nabii Esther Shaboka. Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Amina. Pastor Mbise, Pentecost Bible Fellowship, Buhare.